Yangu na imani yangu kwamba mkutano wa leo utakuwa ni kichocheo katika kuyafikia malengo hayo, na huu ni wakati wa kutumia fursa zote za nishati katika bara letu na kuondoa upungufu wa nishati. Tutumie mkutano huu kuja na mikakati ambayo italenga kutekeleza malengo yetu ya nishati ili na pia kuimarisha ushirika tunaohitaji kama bara. Siku za zamani zimepita ambapo umeme ulionekana kwamba ni bidhaa ya ziada, lakini sasa ni bidhaa ya msingi.
Wakizungumza katika mkutano, baadhi ya viongozi kutoka taasisi za kimataifa pamoja na mawaziri wamesema.
But the challenges facing the private sector first and foremost.
Changamoto inayozikumba sekta binafsi ni pamoja na uhakika wa nishati pale wanapowekeza sambamba na mitaji ya uhakika wanapochukua mikopo.
And so we need the international community to come.
Natakiwa taasisi za kimataifa kusaidia mpango huu kufanikisha, kwa sababu tunahitaji fedha kufanikisha hili.
Kando ya mkutano huu, baadhi ya wadau ambao wameshiriki katika mkutano wamebainisha matarajio yao baada ya kufanyika kwa mkutano hapa nchini Tanzania.
Wamesema sasa hivi kwamba sisi tunawapa bilioni 1, dola bilioni 1, lakini by 2027 tukiona kwamba mmepiga hatua nzuri, kwa sababu sasa hivi iko kwa ajili kwa nchi kama 12, 13, kama mmeongeza nchi zingine Afrika na mnafanya vizuri, basi tutaongeza bilioni 1.
Na tumeona kabisa kwamba kuna mwelekeo chanya, na ajenda yenyewe ni kuhakikisha kwamba watu milioni 300 Afrika wamepata nishati safi, kwa maana ya nishati ya maendeleo na nishati ya kupikia pia. Lakini imesemekana pia kwamba nishati ni kama haki ya binadamu, na wameenda mbali sana kwamba huu mpango ni kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba kuna nishati safi ya kupikia.
Is that a lot of pledge have been done. And what we want to see is now, the realization of this pledge that is really going to benefit the users, meaning the Africans.
Ahadi nyingi zimekwisha tolewa, sasa tunataka utekelezaji halisi wa mipango hii ili iweze kuwafikia watumiaji na kuona utekelezaji wenye tija.
Kwa upande wake, waziri wa madini pamoja na waziri wa viwanda na biashara wamebainisha nini matarajio yao baada ya mkutano huu.
Kwa sababu katika sekta ya madini, moja kati ya eneo ambalo lina mchango mkubwa sana kwenye kuongeza uzalishaji ni masuala ya nishati, hasa umeme, kwa sababu tunafahamu kwamba wachimbaji wengi, moja kati ya changamoto yao kubwa ambayo wamekuwa nao ni matumizi ya mafuta ya petroli na diesel katika kuendesha mitambo. Lakini kwa hivi sasa tunashukuru sana serikali, maeneo mengi yameanza kufikiwa na matumizi ya umeme yatasaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji, lakini vile vile yatasaidia sana kuongeza uzalishaji na nchi yetu kupiga hatua na kuimarisha kabisa sekta ya madini.
Swala zima kikao kimeanza, na hasa leo kikao cha mawaziri na wadau wengine. Unaona kubwa ni kwamba jinsi gani commitment, unaona kwamba wadau wote mbalimbali wameweza kutoa commitment nyingi zaidi ambayo inaonyesha kwamba safari yetu ya kuhakikisha kwamba kaya au watu karibuni milioni 300 kuunganishwa barani Afrika, jambo hili linakuja.